Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, ni Mo Musa tena kwenye maiki. Ni kipindi chako pendwa Mila, Simulizi na Desturi. Katika harakati za leo tumeweza kuhudhuria nasi pia katika kanisa la TAG kambini Nyarugusu kwenye shamra shamra za Pasaka za watoto. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, endelea kuungana nasi uangalie ni nini watoto wameenda kukifanya siku ya leo katika sikukuu yao ya Pasaka. Basi ungana nami twende pamoja.
Basi kabla hajaanza, naomba watu kutoka Bethlehem tupungie mkono. Naomba mchungaji wa Bethlehem simama utupungie mkono. Asante sana. Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Ibrahim, natokea kijiji cha Bethlehem, ni mwalimu pale. Na mwalimu nasaidizana naye, kama yupo angepunga mkono namna hii.
Mwalimu msaidizi, punga mkono. Simama, punge mkono.
Mwalimu Jack.
Asante sana mwalimu. Vizuri sana.
Okay, nimekuja na watoto wawili. Nimewaandaa ipasavyo. Watajitambulisha kwa majina yao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Jane Kitulo. Mimi natokea kijiji cha Ashide 3 kwa 10. Mimi ni mtoto wa Sunday School kijiji cha Bethlehemu. Nahitaji nisome maneno matakatifu ya Mungu kama ifuatavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Uwezo Jean Claude. Mimi ni mtoto wa Sunday School wa kijiji cha Bethlehem chini ya teacher Ibrahim. Tasoma maneno matakatifu kama ifuatavyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Shemasi, umetusaidia maiki nyingine hii moja hii.
Amen.
Nasumbua, sauti iko chini, mtanisamehe. Na kwa dharura yoyote ambayo mtaona vitu vinaenda tofauti, tulichelewa kuandaa kama mnavyojua, na mkurugenzi alikuwa ashasema, lakini kwa usaidizi wa Roho Mtakatifu tutaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanza na vitendawili vya Biblia kwa dada Shane. Bwana Yesu asifiwe. Tutamuuliza, atakuwa akijibu. Vitendawili vya Biblia, Shane. Wavuvi baharini, wavuvi nchi kavu.
Vitendawili vya Biblia: wavuvi baharini, wavuvi nchi kavu. Petro na Andrea. Mathayo sura ya 4 hadi 19 inasema, nifuateni nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kapu la uzima.
Kapu la uzima, moyo. Methali sura ya 4 hadi 23 inasema, linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana.
Nyota ya asubuhi.
Nyota ya asubuhi, Yesu. Ufunuo 22 hadi 16 inasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye jina la Daudi, ili nyota yenye kung'aa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Piga mkono, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Wanapendeza, wapendezi. Okay, tunahamia kwa kaka Uwezo, utuambie kama ilivyopangwa unabii na utimizo.
Yesu, unabii Isaya 9:6, utimizo Luka 2:11. Utangazaji wa Injili ya Yesu, unabii Isaya 9:8, utimizo Marko 1:1. Kujenga kanisa kwa siku tatu. Unabii Mathayo 17:22. Utimizo Mathayo 28:6. Kuwahukumu walio hai na wafu. Unabii Isaya 9:7. Utimizo Ufunuo 20:12. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tarudi upande wangu wa kulia, tunaenda na shairi kama ilivyopangwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unisikiaye, ufikirie nisemayo, moyoni mwako jiandae. Upo ujumbe juu yako unisikiaye. Jiwekee hazina mbinguni, siyo hapa duniani. Maana sisi ni wapitaji, siyo siri ya sirini. Kwani haoni au sikii dunia ikitamaki? Matendo yako ndio kibali chako jamani, cha kwenda jehanamu au huko mbinguni. Jiwekee hazina mbinguni, siyo hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Moja, muwe kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu wasikivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya na kwa laumu, bali wenye kufariji, kwa sababu hao ndio mlioitwa ili mrithi baraka. Kwa maana ataka kupenda maishani na kuona siku njema. Auzuiaye ulimi wake usinene mabaya, na kinywa chake usinene hila, na aache mabaya apate mema, apate amani aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana u juu ya watenda mabaya.
Hawa ni watoto kutoka Betania. Mkurugenzi wa Betania. Mkurugenzi wa Betania. Mchungaji wa Betania. Mchungaji wa Betania. Hayupo. Basi karibu uwanjani mwalimu kutoka Betania.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umependeza.
Mmependeza sana.
Unajua kuna watu ambao wana kinyongo na hichi tunachokifanya hapa. Ili waumie moyoni, hebu tumependeza. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema shetani anapitishwa. Shetani anataka nani? Shetani anataka nani? Kwa majina naitwa David Aidi, naishi katika kijiji cha Ode 1-3.
Ndio.
Mimi mwanafunzi wa Sunday School kijiji cha Betania.
Amen.
Nimesimama leo kwa niaba ya mwalimu. Nafikiri leo ni mara yangu ya pili kusimama kama mwalimu.
Amen.
Kwa kuwa naendelea vizuri, hebu pepe kwa ajili ya Bwana. Kabla sijaendelea kukaribisha wanafunzi wangu, karibuni na kujitambulisha.
Amen.
Kwa majina naitwa Fadha Bizeti, kijiji cha Ode 5-19. Mimi mwanafunzi wa Sunday School kijiji cha Betania. Nimesimama mimi ni mtoto wa mwalimu.
Amen. Mwingine ajitambulishe. Asante sana mtoto mzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema yeye ni mtoto wa mwalimu. Baba yake kama yupo asimame pepe kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Mwalimu naona ni mzuri.
Kanisa mpo?
Watoto wamependeza sana. Na mwalimu wao mzuri sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa David Kalimwela, naishi kijiji cha FD A23. Mimi ni mwalimu mpya wa Philadelphia. Kama kutakuwa na utofauti kidogo, msishangae. Ningealika watoto wangu hapa wajitambulishe wenyewe kwa majina yao.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina naitwa Rosa Mkiombe, nashiriki kijiji cha FLA 270. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Grace Omari, naishi kijiji cha FLA 270.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaanza na dada Rosa kwa maswali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amina.
Nataka nimuulize dada Rosa, dada Grace swali lake la kwanza. Dada Grace, ni ipi furaha ya kweli? Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena.
Amen.
Furaha Bwana, Wafilipi 4:4, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Furahini. Amina.
Dada Grace, nini maana msalaba? Upatanishi wa Mungu na wanadamu kupitia Yesu, Wakolosai 1:20. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nataka nimuulize dada Rosa swali lake la kwanza. Nini maana ya Emanueli? Mungu pamoja nasi, Mathayo 1:23. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada Rosa, nini maana ya Ebeneza? Hata sasa Mungu atusaidie, Samueli wa kwanza 7:12. Dada Rosa, nani mchana masaa matatu? Safia mtu Anania, Matendo 5:1. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen. Juu, juu, juu sana. Chini, chini, chini sana. Weka bega katika beseni.
Simameni tumwabudu Mungu.
Ndio. Simameni. Hivi ni vipaji vya uimbaji.
Tuimbe Mungu, tuimbe mwimbo wa kumsifu Mungu.
Ndio. Waimbaji wote makini. Tunaimba wote. Tunajifunza kuhubiri, tunajifunza kuimba. Kwa hiyo huyu ni mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Tuimbe serious. Hakuna.
Jina